Tu hana shughuli, lakini mahitaji yanayo, maana hata kama hapo kijiweni tumbo linahitaji. Pale tu anakula ngumzo na wenzao, pale ni umbea tu, lakini baada ya maneno tumbo litahitaji chakula. Ni makosa mtu kukua mvivu wakati anahitaji kuwa anachapa kazi. Kitu kingine ni kwamba muwe na bidii katika roho. Amen. Bidii katika roho. Mungu, Biblia inasema Mungu ni roho, na kila ambao wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Kwa hivyo kama utamtumikia Mungu, hautamtumikia kwa vile unavyojihisi katika mwili wako. Maana wakati mwingine unaamka nasikia mwili hautaki kabisa. Wakati mwingine unasikia mnyonge. Wakati mwingine unasikia sitaenda. Yaani hata hauna ile hamu. Kutumikia Mungu, unamtumikia Mungu kutoka rohoni, si kwa kuhisi, sio kwa vile mwili unavyotaka. Hata mahali pengine Yesu akasema roho inataka lakini mwili ni mdhaifu. Lazima roho iwe inataka. Amen. Iwe inataka. Kunaweza kuwa kunanyesha lakini ukasema hata hivyo nitakimbia. Aidha utafute miavuli, utafute kitu ujiwekelee, maana muda wa ibada, muda wa mkutano, muda wa utumishi umefika. Ingekuwaje kwamba kumenyesha asubuhi na ibada yetu inaanza saa 1:30, alafu vile imenyesha ikawa wote hatukuja, kisa na maana kulinyesha? Haiwezekani. Mungu wa mvua ndiye Mungu wa ibada. Haleluya. Tutakimbia, tutakuja tukiloana, tujikinge hapa, tutakauka hapa tukimwimbia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunamtumikia Mungu kwa moyo, hata kule kutoa. Kumbuka kile Yesu aliposema mahali fulani alikaa akaangalia watu wakitoa sadaka. Akili alikaa tu hapo karibu na kile kikapu kama hiki chetu. Alipomaliza mahubiri akasema, acha nione vile watu wanatoa sadaka. Akawa anaangalia, huyu anakuja anatoa, anapita. Na aliwaangalia tu, alihakikisha ameangalia kila mtu ametoa nini. Alipokuja mwanamke yule tunajua katika Biblia, akatoa, Biblia inaziita dinari mbili tu. Baada ya wote kumaliza, Yesu akasema, hebu njoo mwanamke. Akasema, mnaona huyu ametoa dinari ngapi? Mbili. Lakini huyu ametoa kuliko nyinyi wote. Kwa sababu gani? Wengi wenu mmetoa kutoka wingi mlio nao. Mtu akatoa 100,000 lakini alikuwa na milioni 1. Mwingine akatoa 5,000 lakini alikuwa na 100,000. Mwingine akatoa 1,000 lakini alikuwa na elfu zake 10. So huyu alikuja na dinari zake hizi, na katika hazina yake hakuwa na kingine chochote, hizo hizo tu ndio alikuwa nazo. Yesu akasema huyu ametoa kuliko wengi wenu, maana ametoa chochote alicho nacho. Kutoa kutoka moyoni. Kutoa sio wingi, sio ukubwa, kutoa ni moyo. Na watu wengine tukifika hapo, hapo ndiko wanaanguka mtihani. Wakisikia kutoa ni moyo, anasema chochote ninatoa. Wewe, Mungu si Mungu wa chochote. Si umeona amekaa hapa, angalie watu wanatoa nini? Maana hapokei chochote. Mungu hapokei chochote. Mungu anapokea sadaka ya maana. Tuelewane hapa. Bwana asifiwe. Na sasa haangalii kile umeshika mkononi, anaangalia vile moyo wako ulivyo. Anaangalia moyo wako. Maana kabla hichi kije mkononi, kuna vile moyo umesema. Kuna vile moyo umezungumza. Haleluya. Kwa hivyo vile ulivyotoa mfukoni, Mungu tayari alijua huyu ananitolea ama huyu Timiza wajibu. Kumbe kuna kutoa na kutimiza wajibu. Maana sala la kutoa limefika. Mtu anatoa atimize wajibu. Mungu atusaidie. Anasema ya kwamba tumtumikie Mungu kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie Mungu kutoka moyoni. Unapenda nyumba ya Mungu kiasi gani? Unapenda nyumba ya Mungu kiasi gani? Wakati nyumba ya Mungu inaponenwa vibaya huko nje, wewe unaitetea kiasi gani? Wakati wanapoongea vibaya kuhusu wamama wa kanisa lenu, wanaume wa kanisa lenu, wanapolinena kanisa vibaya, wewe uko upande gani? Uko upande wa adui ama uko upande wa kanisa? Mungu anaangalia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu, huduma ambazo tunatoa tuzitoe kutoka moyoni. Tuzitoe kutoka moyoni. Ndugu zangu, tuko pamoja? Tuko pamoja. Hebu turudie tena, mvivu asile.
Mvivu na asile.
Mvivu asile. Mimi ninaomba tusiwe wavivu ili tusikose baraka ya Mungu. Tutafikisha hapo kwa sababu muda hautaruhusu tuanze kipengele kingine, lakini ni vizuri tujue kwamba tunamtumikia Mungu na wala sio mwanadamu. Asubuhi tumesema ya kwamba, na tulitaja hicho tulikifundisha juma lililopita, ya kwamba tunamtumikia Mungu sio mwanadamu. Kisha mwenye malipo, mwenye kulipa ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wakati mwingine utafanya vitu, utafanya huduma na hakuna mtu anatambua.
Amen.
Wakati mwingine unafanya vizuri wanakulipa vibaya. Unajaribu kujitahidi lakini hawatambui. Wewe usijali. Fanya kile unajua kufanya vizuri, Mungu ndiye analipa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo Mungu anakupigania huko haujui. Acha niwaambie mfano mzuri. Samahani, ninamalizia hapo. Mtoto wetu amekuwa akisoma shule fulani pale kwenye amekuwa akisoma, lakini kukatokea jambo fulani ya kwamba halikuwa linaenda vizuri na watoto. Wakati nimempeleka shule Jumatatu, mtoto akawa ameniambia, mimi sitasoma shule ya bweni, unitoe niwe ninakuja na kurudi nyumbani. Sasa nikamuuliza, kurudi nyumbani wapi? Tukawa tumewaza, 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 tukapata rafiki mmoja mchungaji wetu pale, na akakubali kwamba anaweza kukaa kwake. Sasa nikaenda shuleni nikawaomba wale wasimamizi wa shule, naomba mtoe mtoto wangu katika ule utaratibu wa shule ya bweni, awe anakuja na kurudi nyumbani. Mwalimu akasema hapana, hatakubali. Na kama ni hivyo, nichukue mtoto wangu nimtafutie shule nyingine. Alafu akamuuliza mtoto shida ni nini? Mara moja mtoto akataja jambo ambalo ni jambo mbaya ambalo linaendelea kwa hiyo shule. Alipotamka tu hivi, yule msimamizi mkuu akamfyokea, akamdhararisha, akazungumza maneno ya kumtisha. Nilimwacha mtoto kwa hiyo shule, lakini nikaja kama mtu ambaye amepigana vita akashindwa. Nikaja hata sikumwambia mama yake vile ninahisi, siku mbili tatu, lakini nilikuwa nimemzungumzia yule mchungaji rafiki yangu, nitafutie shule nyingine. Kwa hivyo siku ya Alhamisi, ya Jumatano, yule mchungaji akanipigia akaniambia shule imepatikana na wamesema uje kesho. Kwa hivyo kesho yake mama akakimbia pale, kaongea na wale wana shule ile, wakamwambia leta mtoto. Mtoto wetu amebadilisha shule. Lakini hata sasa wakati tulikuwa tunaabudu, nimekumbuka hilo jambo nikasema, huu wepesi umepatikanaje?
Kuhamisha mtoto shule wakati mgumu na wakati kuna matatizo, na shule ikapatikana kwa uwepesi. Hatuna hela, lakini shule ikasema aje nyie endeni mkatafute hela. Hana sare ya shule, kamwambia aje aendelee, nyie endeni mkatafute pesa ya sare. Uwepesi huo umetokana na nini? Sababu tunamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunatumikia Mungu, ndio jambo kama hilo linafanyika kwa uwepesi. Na ninaomba utumikie Mungu, ndugu yangu. Kuna mtu tukijaribu kumtoa shule moja, mtoto kumbadilisha shule, linakuwa ni kama mlima mkubwa ambao hatuwezi kuupanda. Lakini ukimtumikia Mungu, vita vyako Mungu atapigana. Usiwe mzembe, usiwe mvivu, tia bidii, mtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimameni. Haleluya.